Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Ijumaa ya juma la pili la Majilio mwaka A wa Kanisa, tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo ujumbe wa leo wa neno la Mungu unatutaka tuishi imani yetu ambayo imejengwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 48 aya ya 17 hadi ya 19, na Injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 16 hadi ya 19. Tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, nitakafananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohane alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Neno la Bwana. Wapendwa, katika somo la kwanza la kitabu cha Nabii Isaya linatutaka tuishi neno la Mungu kikamilifu katika maisha yetu ya kila siku, lakini pia kuzishika amri za Mungu, maana kwa kufanya hivyo tunapata tuzo kutokana na ahadi ambazo Mungu ameahidi kwa kufuata maagizo yake. Na hii inajidhihirisha kwa baba yetu wa imani ambaye aliishi maisha yake, aliliishi neno la Mungu na kuishi amri za Mungu, akazawadiwa nchi ya ahadi. Lakini pia katika Injili ya leo tunaona mwinjili Mathayo akionesha jinsi Wayahudi walivyoshindwa kuamini. Yesu anakishangaa kizazi ambacho kimeshindwa kumwamini yeye na mtangulizi wake ambaye ni Yohane Mbatizaji. Bwana Yesu anatumia mfano wa watoto wanaokaa sokoni na kuita wenzao, wakiwapigia ngoma wacheze na hawakucheza, na kulia hawakulia. Hii inamaanisha jinsi Wayahudi walivyokataa wokovu. Wayahudi ambao walianza kukataa mafundisho ya Yohane Mbatizaji ambaye alikuwa ni mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alitumwa kumtengenezea njia. Lakini ni nabii ambaye anakamilisha idadi ya manabii ambayo ilianzishwa na Eliya. Yohane Mbatizaji ni Eliya mpya aliyepaswa kuja kwa ajili ya kumtengenezea Bwana njia. Ndiye aliyemshuhudia Kristo katika mahubiri yake juu ya ubatizo wa toba, lakini pia kifo dini chake. Yohane Mbatizaji ndiye aliyemtambulisha Kristo kama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 29. Wapendwa katika Kristo, imani yetu inatokana na kusikiliza neno la Mungu, kulitafakari na kufanyia kazi ujumbe wa neno la Mungu na kuliishi. Wapendwa, katika maisha yetu, muda mwingine tunaweza kuwa kama Wayahudi ambao tunahubiriwa lakini hatutaki kupokea mafundisho hayo ambayo yanaimarisha imani yetu, na muda mwingine tunaona mafundisho haya ni kama upuuzi katika maisha yetu. Hivyo muda mwingine tunakataa wokovu kama Wayahudi. Wapendwa, katika kuishi imani yetu yatupasa kuzishika amri za Mungu na kuziishi. Lakini pia katika maisha yetu ya kuishi imani yetu yatupasa tuone umuhimu wa masakramenti Katika maisha yetu ya kuendea utakatifu. Pia tulisome neno la Mungu na kulitafakari, maana imani inatokana na kusikiliza neno la Mungu na kuliishi. Tumuombe Mungu atujalie neema ya kuweza kutambua mapenzi yake na kutimiza matakwa yake ili tuweze kupata wokovu. Wapendwa, tuzidi kuiombea nchi yetu ya Tanzania ili Mungu azidi kuibariki na kuijalia amani iendelee kutawala katika nchi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Frateli Gabriel Victor Kiondo wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninayesoma katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 4 wa masomo ya Tayari Mungu.